Sasa mimi niwaambie tu Wanairinga kwamba tunachojifunza hapa kama Watanzania na kama Wanairinga ni kwamba ile biashara ya kuwaacha watu maskini kule vijijini ndio wameshikilia kilimo, ndio wanatulisha, ndio wanatulimia, hata siku moja hatuwezi kukifanya kilimo kikawa na mvuto, kilimo kikawa cha kisasa, kilimo kikawa cha kibiashara. Tunahitaji matajiri, watu wenye mitaji mikubwa, waondoke kwenye biashara hizi nyingine, waje pia wawekeze kwenye kilimo. Matajiri wa Iringa wanaofanya biashara kwenye mbao, wanafanya kwenye madini. Watani zangu Wasukuma kule wanaolima kwenye wanachimba madini, walete pesa kwenye kilimo. Kilimo kinalipa kikifanywa vizuri, ukiwekeza mtaji wako vizuri na ukapata wataalamu. Hapa kuna profesa anatoka SUA hapa anafanya kazi kwenye shamba hili. Sasa sisi unataka uhangaike na jembe la mkono na jembe la mkono, alafu usomeshe watoto, ujenge nyumba nzuri, ulishe Tanzania, kwa sababu watu wote walioko Dar es Salaam hawalimi, wanategemea hawa hawa mabibi na mababu wa vijijini ndio wakawalishe. It's quite impossible. Ukienda kwenye nchi za wenzetu wanaolima ni mabujwa matajiri. Unatembea hapa na Iringa mjini ni shamba hekta zaidi ya 5,000 4,000, watu wanalima, wanalisha nchi. Wengine wanafanya shughuli nyingine za kwenye kilimo, vibarua, kazi na nini, lakini watu wanaolima ni wenye mitaji mikubwa. Sasa hii ni wito kwa Wanairinga wote na Watanzania kwa ujumla. Lazima tukitaka kukifanya kilimo kiwe kinabeba kweli uti wa mgongo wa nchi yetu kama baba wa taifa alivyosema, tusiwaache watu wanyonge na maskini kazi ya kulima ikawa ya kwao. Kazi ya kulima lazima iwe yetu sote, kuanzia wananchi maskini na matajiri na sisi viongozi. Ndio maana na mimi nilikuwa nauliza kama mitambo wanakodisha, kwa sababu na mimi najipanga kuanza kulima. Tukifanya hivyo, nataka niwahakikishie ndugu zangu, hata hatuwezi kusikia habari ya njaa kwenye nchi yetu. Sisi hapa tuna Farm for the Future. They are doing very great. Investment kubwa sana. Kuna Silverlands pale analima, ameweka investment kubwa sana. Kuna hao watu wa Asas wanafanya kwenye ng'ombe. Tatizo letu tu ni kwamba sisi wa Tanzania bado tuna mawazo ya kizamani kwamba babu yangu mimi ambaye hana mtaji kwa mwezi namtumia shilingi 40,000 kwa ajili ya kununua mafuta ya taa ndio alime na yule wa wapi na ndio watulishe. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani tuna tatizo hapo tu kwenye nchi yetu kwamba matajiri wetu bado wanafanya biashara nyingine, hawajaona kama kilimo ni biashara ambayo inaweza kutengeneza utajiri. Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo mimi naliona kwenye wenzetu wa Farm for the Future. Bilioni 2 zimewekezwa. Hapa kiongozi ukiwa mkali, kuna kuaga na watu wanapenda kusema kwamba sijui wakuu wa mikoa, wa Magufuli, wa korofi. Lakini mimi namshukuru sana rais, kila watu wakisema maneno hayo yeye huwa anatutia moyo kwamba msijali maneno, songeni mbele, kwa sababu nchi haiwezi kwenda kwa mambo ya kuchekeana chekeana. Kwa hiyo mimi natoa mwezi mmoja kwa TANESCO. Hapa nataka umeme uweze kufika. Mwezi mmoja tu. Na kesho asubuhi atapata barua yake meneja wa mkoa, na mkuu wa wilaya atapeleka message kwa meneja wa wilaya. Only 30 days power iwe imefika hapa katika Farm for the Future. Tutakuwa watu wa hovyo sana na wa ajabu sana. Investment yote hii ambayo watu wanakuja kuwekeza na wanaendelea kuja kuwekeza dollars and dollars. Halafu wanataka umeme na umeme upo, nguzo zipo, kazi hii tushinde. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema tu kwamba tutaendelea kuwaunga mkono. We will continue to support you.
Thank you so much.
I am a man of action, not a man of words. Kwa hiyo